The one and only KDF ambaye ni mjinga, mjinga dunia yote. Kwa hii Kenya mimi huwa ninaona ma KDF wanakuanga watu wenye somehow wako na akili kidogo, lakini sijawahi ona KDF mpumbavu, KDF mwenye hana akili kama huyo. Yes, I'm sorry to say that, lakini nisasema ni KDF mwenye unaona yani ile mienendo yake vile anafikiria, yani sijui kafungiwa nini, kama kweli uchawi huko, na kama kuna KDF mwenye amewahi rogwa na akarogeka, basi ni huyu hapa. Kabla sijaendelea, tafadhali kama unaangalia hiyo video na huja subscribe, fanya hivyo tuweze kusonga mbele, manake Amanya Media sisi sote ni mashabiki wa Senior Dave. Haya, Mr. Senior Dave, kazi mmefanya ni nzuri sana, kazi mmefanya ni nzuri sana, lakini huyu hapa, huyu bwana KDF Brayo, huyu KDF anawaleti down sana, na vile anaongea na kufikiria kwake, mimi sioni kama ni vitu zenye zinaendana sambamba vizuri. Manake KDF huwezi ukaniambia kabisa wewe haya yote ambayo umeona, hizi drama zote ambazo unaona, bado unaweza ukakaa bado ukisema umeoa, bado unaweza ukakaa mahali fulani ukiringa mahali ukisema mimi niko na bibi. Yaani mpaka to a point niliona ile video ya ile juzi ulikuwa unakemea Senior Dave. Unamkemea kabisa, unamwambia mbona wewe unapiga mke wangu. Bado wewe unahesabu uko na mke. Swali la kwanza, wewe vile uko hapo, hizi drama zote ambazo umeweza kuona, bado unahesabu uko na mke? Kwa wale watu ambao watu wakiambiwa wanaume wasimame, mwanaume ni mtu mwenye ameoa, ni mtu mwenye ako na familia yake ameilinda vizuri na anakuwa respected kama mwanaume. Wewe pia utasimama? Utasimama kwa nini? Mimi sioni kama utaweza kusimama ikiwa utaendelea kuwa na msimamo wako wa kusema kuwa huyo ndiye mke wako ambaye ulimuoa na unampenda. Mimi sioni kama unaweza ukasimama kama mwanaume. Mimi nafikiria tukiambiwa wanaume wasimame na wapange laini, we ni ukae. Maana kama utakuwa bado unaona umeoa, basi mimi I don't see where is your manhood. True. Manake hata sasa hivi umeweza kuona kuwitness na macho yako that so called your bibi anapigiwa simu, anakuwa tricked kidogo na DCI Njagi, bado ameenda. Wewe unaangalia kabisa na unashuhudia bibi yako akimuhack Njagi, kisha na maana hasa mtriki kidogo, amemwambia njoo tukutane, mimi nataka tuende tupate mahali tukae. Hey. Halafu bado ni kusikia unasimamia ule msimamo wako wa kusema eti huyo ndiye mke wako umeoa. DCI, asante sana kwa ile kazi yenye umefanya nzuri. DCI Njagi, umemwonyesha wazi huyu KDF bado hajaoa. Labda tu hawe hapa akijidanganya kuwa ameoa, lakini hakuna kuoa ambayo ameoa. KDF bado hujaoa. Ile kitu ambacho naweza nikakuambia kidogo, KDF, jaribu tu kuhang around for the sake of your kid. Hapa sasa ile kitu ambacho tunaweza kuwa tunazungumza is justice for Kate. Yaani ni Catherine tu aweze kupatikana. Lakini hii kinyangalika ingine, hii nyang'au ingine is not worthy to be called a wife. Seriously? Hawezi na hafai kuitwa mwanamke. Huyo ni kinyangalika fulani, ni maraya fulani ambaye anafaa kutupwa, sijui ni street gani, sijui ni Koinange ama ni gani, akae hapo afanye kazi yake huko. Hiyo ndio inaweza ikamufiti. Hata wewe unaweza ukapea witness with me, kwa sababu ya kile chenye umeweza ku witness Kutoka kwa DCI Njagi. Mimi napenda sana pia ile tactic yenye DCI Njagi anatumia. Yaani DCI Njagi ni mtu mwenye anaweza akakukatia tu mpaka ukaona karibu kakaona kweli hapa nimewahi. Lakini wapi? Unaweza ukadhani kama umewahi, kumbe umewaiwa wewe. Jameni, KDF, you have not been married. Wacha nikukumbushe tena, nataka kukukumbusha tena, nikukumbushe KDF, wewe bado hujaoa. Manake kama huyu mwanamke alikuwa anakupenda, juzi amekuja hapo akaomba msamaha kabisa, akasema tafadhali, mimi nakupenda, nisamee, sijui kulinipitia kukafanya nini. Haya, nikaona KDF tena amerudisha zile hisia za kimapenzi back kwa huyu mwanamke, mpaka akawa anakemea Senior Dave akimwambia wewe toka, nani alikuambia upige mke wangu? Hata kama hachana na yeye. Yani akawa anaonyesha msimamo wake, bado yuko kurudiana na huyu mwanamke. Lakini na haya yenye yameonekana sasa hivi, nimeona watu wengi wameweza kukuadvise KDF, bado huna mke. Napenda sana mwingine ameweza kukuambia wewe huna mke, ila tu uko na kiatu ambacho kinaweza kukanyaga mahali popote pale. Absolutely. KDF, ukiendelea kustick kusema bado huyo ndiye mke wako, mimi naona wewe you are going to be the best stupid KDF in the whole of Kenya. Katika wale ma KDF wajinga, wewe unaenda kukaa kiongozi wao. Manake the way tunajua KDF si mtu wa ovyo ovyo. Hata afadhali angalia utu tu watu wengine hapa chini chini hivi, sijui tunaitwaje. Uto unatusikia tu tunasimama barabarani na bunduki. Hao watu at least hata ukienda hivi unawafinyia macho hongo kidogo wasakubali. Lakini KDF ni mtu mwenye ako straight. Ile kazi yenye anafaa kufanya ndio hiyo. Kama hafai kuitisha hongo na aitishi kweli. Manake ni mtu mwenye anajua chenye anafanya. Lakini sasa ukikuja kuniambia hapa eti bado DCI KDF, you are dreaming that you are married. Hey, my dear KDF, my dear KDF, haki utaambulia patupu. Mimi nakwambia ukweli, KDF huyu bado hujaoa. Na kama unasikiliza instructions vizuri na kama unasikia advice yenye watu wamekuambia, angalia hata hizo comment za Senior Dave. Yaani watu wamekuweza kukuelezea kukuambia KDF hapa vile tunaona huna bibi. Yes, ukweli ni mchungu, lakini sometimes wacha tuseme ukweli, manake ukweli ndio utatuweka huru. KDF, kitu unafaa kufanya ni hiki. Kuna mambo matatu ambayo unafaa kufanya. KDF, unisikilize vizuri vizuri tena vizuri. Mambo ni mangapi? Ni matatu. Kitu ya kwanza, kwa ushirikiano wa Senior Dave pamoja na DCI Njagi, make sure mtoto wako ako back. Umeweza kumuona mtoto wako, umeweza kureunite your family ambaye atakuwa ni wewe na mtoto wako. Hiyo ni number one. Ukishapata bibi ya mtoto wako, huyu so called bibi yako, huyu kinyangalika, hachana na yeye, umutupe miaka miaka nenda miaka rudi. Run for your life, run for your life, umukimbie huyu so called your wife. Hawezi kukusaidia wala hakuna kitu chochote, hakuna value ambaye ataiadd kwa maisha yako. Hiyo ndio kitu kingine ya pili unafaa kufanya. Pata mtoto wako, achana na huyu bibi kabisa. Ukifanya hivyo, kitu ya tatu na ya mwisho is to run for your life. Usikae karibu na mahali unaweza kukutana tena na huyu kinyangalika, so called your wife. Kaa mbali na yeye, make a distance between you and that wife.
Ukishafanya hayo mambo yote matatu, I tell you KDF, utaenda kufurahikia haya maisha. Lakini kama hutafanya hivyo, KDF, you are in trouble. KDF, the death inakukodolea macho hivi, kifo kinakukodolea macho. And believe me what, unaweza ukadhani kama ninaongea msaa msaa, lakini KDF, kama utaendelea kukakaa karibu na huyu msichana, kumpatia your time, she is going to confuse you, na utajipata umerudi kwake, na mwisho wake ataondoka na roho yako. Mimi nimesema na nimeenda.